Msikilizaji wa Divine FM 93.3, Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi hii nyingine tena, sifa na utukufu ni kwake Mungu Baba aliye hai, maana ametuwezesha tumeamka tukiwa wazima, ametulinda, ametuepusha na mabaya yote. Tunamtukuza, tunasema asante kwake. Na imani utakuwa mzima wa afya njema popote pale ulipo na unamtukuza Mungu asubuhi hii ya leo. Kupitia somo hili na imani utakwenda kufunguka na kufahamu vitu vingi zaidi, uhusiano wako na baba ukoje. Kila mtu ana baba yake na tunafahamu unaweza ukaita Mungu Mungu, lakini wakati huo huo unakuwa na mababa zaidi ya 7. Lakini mwisho wa siku unakuta mtu anasema Mungu ni mmoja tu. Lakini je, uhusiano wako na baba ukoje? Kama kweli unafahamu wewe Mungu amekuweka hapa duniani, kama wewe kweli ni mwana, je, uhusiano wako na baba uko sawa? Au unapopata shida, unapohitaji mahitaji, unakwenda kuomba kwa baba mwingine, na wakati huo unarudi tena ukisema huyu ni baba? Msikilizaji, kuwa nasi hadi mwisho wa kipindi ambapo itakuwa ni saa 4 kamili za asubuhi. Mimi naitwa Tekla Elias. Niko na mtu wa Mungu Askofu JOVIN MWEMEZI hapa studio ambaye atakwenda kukufundisha somo hilo. Karibu.
Shalom, shalom wana wa Mungu popote pale mlipo, ninawasalimu kupitia jina linalopita majina yote mbinguni na duniani, jina la Bwana Yesu. Awali ya yote, tuende tukamshukuru Mungu wetu ambaye ndiye Baba na sisi ni watoto wake, ili kujenga uhusiano wetu asubuhi, mchana, jioni na usiku. Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, tazama mbingu na anga la uweza wako vinatangaza utukufu wako. Tazama dunia na wote wakaao juu ya nchi, na viumbe vyote ulivyoviumba vinavyoonekana na visivyoonekana, ni kwa ajili ya utukufu wako. Uliumba jua na mwezi na nyota na sayari zote zinazoonekana na zisizoonekana ili kutangaza kazi ya mikono yako. Ulimuumba mwanadamu ili akae juu ya nchi, na wewe uweke miguu yako hapa duniani, mahali ambako uumbaji wako umesanifiwa. Ninakutukuza Baba mwenye nguvu, mfalme wa amani, uliyejaa neema na rehema, kwa ajili ya utukufu wako. Asubuhi ya leo nanyenyekea chini ya mamlaka yako iliyo kuu sana, ili upate kuniwezesha katika utumishi huu na huduma hii ambayo Bwana umeiweka ndani ya moyo wangu, na hakika ninasimama kwenye nafasi yangu ili nipate kujua kile utakachoniambia, nami niseme na watu wako kupitia uweza wako wa Roho wako Mtakatifu ambaye ni mwalimu na anayetufundisha na kutukumbusha yale ambayo umeyaweka wazi, ili kila mmoja apate kujua na kufahamu jinsi Mungu ulivyo, ukuu wako na uweza wako na mamlaka yako iliyo kuu ndio inayotawala na kumiliki viumbe vyote. Asubuhi ya leo katika kipindi hiki cha Pata Ufahamu tumejifunza habari za Baba wa mbinguni na ubaba wa duniani pia unakuhusu wewe na wana wako ulioweka duniani, na pia tunataka kujua sisi kama wana uhusiano wetu na Mungu Baba ukoje. Baba, ninajiweka wakfu mikononi mwako, nikimleta mtangazaji Tekla mikononi mwako. Bwana, ukamwezeshe katika nguvu za uwezo wa Roho Mtakatifu, na pia nikimuinua msikilizaji wangu popote pale alipo na mwanafunzi wa Yesu popote pale ulipo, Mkono wa Bwana upate kuwa pamoja nawe na nuru ya uso wa Kristo upate kukuangaza asubuhi, mchana, jioni na usiku, ili upate maarifa na uweze kuishi sawa sana mapenzi ya Baba yetu na Mungu wetu aliye hai, katika jina la Yesu wote tuseme amen. Jana tulijifunza mambo mengi, vipengele kadha wa kadha vinavyohusu kufanyika mwana, na tukaingia kwenye kipengele ambacho kinasema wewe kama ni mwana, uhusiano wako na Mungu Baba ukoje? Nataka nianzie pale nilipoishia. Wakati uhusiano wako na Mungu umekuwa wa kawaida, basi pia utakuwa na uhusiano wa kawaida na watu. Nianzie hapo. Kama mwanadamu angeweza kuwa na uhusiano mzuri na Mungu na akatambua kwamba Mungu ndiye baba yake, kusinge kuwepo na vita, wala kusinge kuwepo na ugaidi, wala kusinge kuwepo na kutengeneza virusi vya magonjwa ambayo yanashambulia dunia au yalishambulia dunia na hasa Afrika. Nilikuwa najifunza toka ukoloni ulipoanza, ndipo na magonjwa mabaya yalipoanza kuenea. Nilikuwa najifunza pia historia ya funza kule Kigoma na Ngara. Wenzetu wazungu walimwaga jiga, wanaita jiga, yani viroboto au funza wanaotafuna miguu ili wasiweze kukimbia wakati walipokuwa wanataka kuwakamata. Kulikuwepo na magonjwa yanaitwa ndui, kulikuwepo na magonjwa yalikuwa yanaitwa surua, kulikuwepo na magonjwa ya ukoma, na kulikuwepo na magonjwa ya kila aina ambayo yalikuwa yanalenga kuwashambulia watu na kuwadhoofisha ili wao watengeneze fedha. Leo tukaona Ebola kule Kongo, na ni ya Wakongo kwa sababu ya rasilimali zilizoko pale, na tumeona ukimwi ukaletwa Afrika, sasa imekuja kono la shetani ambalo limewatafuna wao. Alafu Mungu ni mwaminifu. Nataka niseme kama una uhusiano mzuri na Mungu, utakuwa na uhusiano mzuri na watu. Leo watu wanaoneana, wanadhulumiana, wananyang'anyana mali, wanatelekezana, wanafanya vitu vya ajabu ambavyo vinaonyesha kabisa mwanadamu ameshindwa kutambua kwamba anaye Baba wa mbinguni anayejenga mahusiano mazuri na mwana, na pia mwana anajenga uhusiano mzuri na watu, kwa sababu mwanadamu sio kisiwa. Vitu vingi ambavyo tunaviona au tunavyovisikia ni kampeni za kudumaza uwezo wa akili wa wanadamu au watu, na watu wanalazimishana kufunga mipaka ili kuondoa yale mahusiano. Kama nilivyokuwa nasema, adui yeye kazi yake ni kugawanya ili aweze kutawala, divide and rule. Kwa hiyo wanadamu wanapogawanyika au wakashindwa kuwa na utulivu, kuwa na mahusiano na Mungu, wanatawanyika au wanatawanywa. Baadaye shetani anapata mlango wa kuweza kuwashambulia. Na tukiangalia mambo mengi ambayo yanatokea duniani ili kuwalazimisha wanadamu wasiwe na uhusiano mzuri na baba yao au Mungu wao ambaye ndiye baba anayejali, anayetunza, anayelea, anayelisha, anayevisha, ili mwanadamu aweze kujihangaisha, atoke kwa Mungu, abaki peke yake ili aweze kushambuliwa au kutawaliwa na adui pamoja na mawakala wake. Kwa hivyo, mwana wa Mungu, usikubali kutawanywa, usikubali kugawanywa, usikubali kutokuwa karibu na Mungu au kujenga mahusiano na Mungu ambaye ni Baba.
Kwa mfano, familia zinapotengana au kunapokuwepo na magomvi katika ndoa au familia, watoto huweza kutawanyika au kukosa msimamo wa jinsi ya kuweza kusimama pamoja na familia ili kujenga familia hiyo au kujenga ndoa hiyo au uchumi wao, kwa sababu wamegawanyika. Na ulinzi wa Mungu unaondoka pale ambapo tumeacha kuwa na uhusiano wa kawaida na Mungu, na pia tunapoacha kuwa na uhusiano wa kawaida na watu. Na ni kusudi la Mungu, Mungu atawale ili wanadamu nao waweze kuishi katika amani na furaha. Jana nilikuwa nasema huwezi kuwa na imani na Mungu kama hujawa na amani naye. Lazima umjue baba yako ili uwe na uhakika wa baba au Mungu ambaye ni baba, kwamba huyu ni baba yangu, chochote kile ambacho nitasema kwake ataweza kunisikiliza. Anayetegemea au anayetarajia kuona watoto wake wana demand ile drive driven ambayo demand driven inayosababisha yani mtu awe na utegemezi kulingana na tungesema ni soko ambalo linategemea uhitaji wa walaji. Inaitwa kama nilivyosema ile soko la uhitaji ambalo lipo kwa ajili ya Mungu. Yaani mwanadamu alitakiwa awe na ile demand driven inayomfanya aweze kuwa na shauku ya kumtaka Mungu kama baba yake na kuwa na ukaribu na baba yake. Na ile demand driven inategemea ule uhitaji ulionao kwa ajili ya Mungu au shauku kubwa ulionayo kwa ajili ya Mungu mpaka unaanza kutamani kumgusa kupitia maneno ambayo utayatoa ya sifa au ya utukufu mbele za baba yako. Na ukipenda kumsifu baba yako, yeye anapenda kusifiwa ili aweze kuachilia mambo mema kwenye maisha yako. Kila kitu kimejengwa juu ya msingi wa neno la Mungu. Na kama Mungu ni baba yako, lazima na neno lake utalipenda, ili uweze kuona kila kitu kinazaliwa kutokana na msingi wa neno la Mungu. Kupitia katika kula na kunywa neno la Mungu, unaweza ukatenda kulingana na mahitaji ya Mungu, maana huyo ndiye anayetuongoza, yeye ndiye anayetutawala. Maana yake Mungu sio kiongozi, Mungu ni mtawala, ni mfalme, na hatarajii kuona yeye watu wanataka Mungu awahitaji. Mungu anataka sisi tumuhitaji, na ndio maana alituumba ili tumpende, tumfurahie, na yeye aweze kuona kwamba kuna watoto aliyowazaa ili waweze kumfurahia katika mambo mema yote anayoyafanya. Kwa hiyo wakati unapokuwa na uhusiano mzuri na Mungu, utakuwa na uhusiano na watu, na kila kitu ambacho kipo juu ya dunia basi kimejengwa juu ya msingi wa neno la Mungu au maneno ya Mungu. Kupitia kula na kunywa au katika kula na kunywa maneno ya Mungu, unaweza kutenda kulingana na mahitaji ya Mungu. Kwa hiyo tunaona mwanzoni tulisema ni wazo la Mungu au ni mpango wa Mungu wewe kuwepo, na yale unayoyaomba kwake yafanane au yalingane na mawazo ya Mungu au wazo la Mungu juu yako au juu ya yale unayoyahitaji. Kwa hiyo tunaona kupitia kulishwa kiroho kama hivi ninavyofundisha kila siku asubuhi, maana yake utatenda kulingana na mahitaji ya Mungu, utaweka sawa maoni yako, utatenda mambo ambayo yanampinga Mungu au kuingilia mambo ya Mungu kwenye maisha yako. Watu wengi huwa ni wapinzani.
Wapinzani wa kila kitu. Na ndio maana shetani ameweza kuwaambukiza virusi kwenye ufahamu wao ili wasiweze kujua kwamba wanaye Baba ambaye yeye anajishughulisha na mambo yao asubuhi, mchana na usiku. Na ukishaondoa lile tumaini na tegemeo kwa Mungu ambaye ni Baba, kulingana na neno lake ambalo unatakiwa kuliishi, lililojengwa katika mahitaji yako ulionayo juu ya utashi wako, juu ya shauku zako, juu ya hisia zako na akili zako zote ukaziweka kwa Mungu, basi huwezi kupingana na Mungu au huwezi kumpinga Mungu wala kuingilia mambo ya Mungu kwenye maisha yako. Usifanye vitu ambavyo havina manufaa kwenye maisha yako mwenyewe binafsi wala maisha ya wengine au ndugu walio karibu na wewe. Usiseme maneno yasiyoweza kuwasaidia wengine. Unakuta watu mitaani wanaongea vitu ambavyo haviwezi kutusaidia. Wimbo wa dunia nzima ulikuwa ni kono la shetani. Sasa wameanza kushtuka, wakagundua wameuziwa biashara feki. Na biashara feki hii, kama Watanzania wasingegutuka, maana yake tungekuwa tumekwisha au tumezamishwa katika uongo wa adui anaotumia kunyamazisha watu wasiweze kujua yuko Mungu. Kwa hiyo waanze kupambana na mazingira ambayo yametokea au yanatokea au yanaonekana kwao kama ni jambo hatarishi kuliko Mungu. Kwa hiyo watu wengi wamejaa hamaki au wameamanikishwa, wamefarikishwa na Mungu. Kwa hiyo ulinzi wa Mungu umeondoka juu yao, fahamu zao zimejaa uongo, na kwa kuwa fahamu zao zimejaa uongo, wanaamini vitu ambavyo havipo na wanajitesa nafsi zao ili kuweza kukabiliana na changamoto ambazo zimejitokeza. Na kama wewe hujui kwamba una Mungu au una Baba, unaweza ukawa unajiona yatima na ukawa unafanya mambo ambayo ni ya kiyatima yatima, na unakaa umeshikilia tama ukiwa umefadhaishwa moyoni mwako kwa sababu ya kutoishi katika neno la Mungu au kulipenda neno la Mungu, kula neno la Mungu na kunywa neno la Mungu katika kila hitaji ulilonalo, maana ni mahitaji ya Mungu au maoni ya Mungu, ili kile unachotaka kutenda kisiwe upinzani au kisiwe kinampinga Mungu na neno lake. Nilikuwa nasikiliza mwanasaikolojia mmoja alikuwa anasema hivi, watu wanafurahiana wakati wa msiba, wanazikana na wanakesha kwenye misiba, wanalala, wanafarijiana. Kwenye harusi vivyo hivyo, wanacheza mpaka asubuhi wakifurahia lile tukio la watu wawili kuunganika. Wanapohudumiana katika masuala ya mambo yao ya kimaisha wanapendana, lakini wanapofika kwenye kuabudu wanaanza kuitana makafiri. Kuzikana wanazikana, kwenye harusi wanasherekeana pamoja, kazi zao wanafanya pamoja, mishahara wanalipana, lakini tunapofika kwenye kuabudu Mungu, hapo ndipo sasa kuna tatizo. Kila mtu ana lwake. Mnapofika kwenye kuabudu, huyu anamuita mwenzake kafiri, huyu anamuita mwenzake mpagani, huyu anamuita mwenzake dini fulani, huyu hawezi kwenda mbinguni. Wanagawanyika, wanatengana. Na hapo ndipo tunaweza kupima ile nidhamu ya fikra za watu zilivyo juu ya mahusiano yao na Mungu yalivyo. Watu wengi hawafahamu kwa nini wanapofika kwenye Mungu wanagawanyika. It means kwamba Mungu wanayemwabudu sio Mungu wa kweli, na ndiyo maana wanagawanyika. Na kama watu wote wangekuwa wanajua Mungu mmoja wa kweli aliye hai, aliyeumba vitu vyote vya mbinguni na duniani na vilivyoko katika anga ya uweza wake, basi tusingeweza kugawanyika.
Sisi kanisa letu halibagui mtu wa dini yoyote. Mimi nimekuwa Mpentekoste miaka mingi sana, toka mwaka 80. Kwa hiyo nina takribani miaka kama 40 hivi ni Mpentekoste. Ninajua mapokeo ya imani za wokovu zilivyoweza kuletwa, kuwagawa watu na kuwafanya hawa ni so special, hawa ni watakatifu, hawa sio, hawa waendi mbinguni, na nyimbo nyingi zikawa zinaimbwa na kutungwa wakizungumzia maisha ya mtu binafsi, wakilenga tabia ya mtu binafsi na mambo yake ya binafsi. Na hata ukisikiliza nyimbo nyingi ambazo zinazungumzia mtu amezaa nje ya ndoa, mtu amebeba mimba, mtu ametoa mimba, mtu amefanya hivi, haendi mbinguni. Huyu anayeimba alishawahi kutoa, huyu anayeimba alishawahi kuzalisha mtoto nje ya ndoa. Lakini utakuta nyimbo nyingi ni za kuhukumiana. Tunapofika kwenye masuala ya kuabudu Mungu, kwenye mahusiano yetu na Mungu, adui pale ndipo anapotuchapa vizuri. Lazima tukae tufikirie, kwa nini leo tunatengana kwenye ibada, tunagawanyika. Kuna imani fulani ambazo wanawake hawaabudu pamoja na wanaume, lakini mnapokuwa kwenye chakula mnakula pamoja. Divide and rule. Lazima tukae tufikirie. Hapa adui amepata nafasi ya kutuchakaza. Maana yake ameisha haribu ufahamu wetu na hatujui uhusiano wetu na Mungu ukoje. Nimesema tunapokuwa na uhusiano mzuri na Mungu, basi tutakuwa na uhusiano mzuri na watu. Sisi kwenye makanisa yetu hatugawanyi, hatugawanyiki, hatutengani, tunakaa wote. Maana sisi wote tunaenda mbele za Mungu kumtaka, kumuhitaji nguvu zake, kumsifu pamoja bila kujali huyu ni mwanamke au huyu ni mtoto, huyu ni kijana, huyu ni mzee. Wote tunakaa mbele za Baba huyo huyo mmoja, tunamwabudu wote pamoja bila kugawanyika. Ukiona kuna mahali kuna kutengwa tengwa, kugawanywa gawanywa, kama sasa hivi mna mita moja moja, wengine wanageuka kushoto, wengine kulia, eti wasipumuliane, ujue hapo adui tayari ameshakamata ufahamu wako ili usiweze kuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Iwapo uhusiano wako na Mungu ni wa kawaida, ndipo utasifiwa na Mungu unapoupa mwili kisogo. Yaani usikubali mwili ukuongoze, akili za mwilini zisikuongoze. Ni kweli Mungu ametuwekea akili ili tuzitumie tuweze kujua huu ni ugali, huu ni wali, haya ni maharage, hii ni nyama, hivi ni viazi mbatata, hivi ni viazi vitamu, huyu ni mwanamke, huyu ni mtoto. Kwa hiyo akili tulizopewa ni za kuweza kupambanua vitu, mambo. Lakini tumepewa akili za rohoni ambazo zinatufanya tuweze kuona vile ambavyo vinaongoza mili, vinatawala mawazo, vinatawala akili zetu na vinatufanya sisi tuonekane tuko isolated au tumetenganishwa, basi tusiweze kuvipa nafasi na tusiupe mwili kisogo. Tunapoomba, tunapoteseka, tunapostahimili, tunapotii, tunapowasaidia watu, ndugu, kaka, dada na mama, tunaweza kuweka juhudi zaidi kwa Mungu kwa vile tulivyo na uhusiano mzuri na Mungu. Na iwe kitu ambacho unakifanya kiwe na thamani na umuhimu, na kikiwa hakina kutegemewa, iwapo makusudi yako ni sahihi na iwapo mitazamo yako ni sahihi na iwapo utegemea makusudi yako ambayo si sahihi. Siku hizi imani za watu wengi kwa Mungu ni kama kutazama saa kubwa ukutani, huku vichwa vyao vikiwa vinaelekezwa upande mmoja. Kwa hiyo unaweza mkawa mnaangalia saa ukutani, alafu vichwa vimegeuzwa upande mwingine. Mitazamo yao imekengeuka.
Kwa hiyo tunahitaji kuwa na mtazamo mmoja na msimamo mmoja juu ya Mungu, sio kukengeuka. Kila kitu kitakuwa kizuri ikiwa mwelekeo wako mpya unaweza ukafanyika hapo kwa kumwangalia Mungu peke yake kama Baba ambaye yeye anastahili heshima, utukufu, anajali, analea, anatunza, anategemeza na yuko tayari kukuokoa kutoka kwenye majanga, kutoka kwenye kila aina ya mashambulizi kwenye maisha yako. Kila tatizo ambalo linaweza kukutokea, kwa kuwa wewe umeelekeza macho yako mbele za Baba yako, kila jambo litatatuliwa wakati hakufanyika kitu ikiwa hili halitatatuliwa. Kwa hiyo Mungu anataka tumwangalie yeye zaidi. Ukimruhusu Mungu kukupata, ukimruhusu Mungu kufichua matunda ya maneno yake kwako na kukuangazia nuru ya uso wako ndani ya moyo wako, na hata nuru yako itaangaza kama alivyosema, inuka uangaze kwa kuwa nuru yako imekujia. Kwa namna hii utaingia katika tabia nzuri. Twende Isaya.
Isaya sura ya 60 mstari wa kwanza. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako.
Haleluya.
Mstari wa 3. Na mataifa wataijilia nuru yako na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako. Inua macho yako utazame pande zote, wote watakusanyana wanakujia wewe. Wana wako watakuja kutoka mbali na binti zako watabebwa nyongani. Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka. Kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia, utajiri wa mataifa utakuwasilia, wingi wa ngamia utakufunika, ngamia vijana na Midiani na Efa, wote watakuja kutoka Sheba. Wataleta dhahabu na uvumba na kuzitangaza sifa za Bwana. Makundi yote ya Kedari yatakusanyika kwako, kondoo waume na Nebayothi watakutumikia. Watapanda juu ya madhabahu yangu kwa kibali, nami nitaitukuza nyumba ya utukufu wangu.
Amina. Uhusiano wako mzuri na Mungu utasababisha mambo haya yaweze kukujia. Endelea kula na kunywa maneno ya Mungu sasa. Ingia katika njia sahihi, katika kazi za Roho Mtakatifu. Fanya kulingana na matakwa ya Mungu sasa, sio mawazo yako, sio tamaa yako na shauku yako juu ya ubinafsi wako. Ukiwa na ubinafsi huwezi kufanikiwa. Ukiwa na tamaa yako binafsi ya kutimiza malengo yako, shauku yako, mitazamo yako, huwezi kufanikiwa. Fanya kulingana na matakwa ya Mungu. Usifuate mazoea yako ya kale. Using'ang'anie njia zako za zamani za kufanya mambo. Fanya haraka, ingia katika namna ya kazi ya Mungu. Kwa njia hii uhusiano wako na Mungu utakuwa ni mzuri kabisa na utaingia katika njia sahihi ya kumwamini Mungu wa kweli. Achana na mambo hayo ya kila mtu anataka kufanya la kwake, ubinafsi, kugawanya. Unajua kule kugawanya na kutawanya ni kazi ya shetani. Kazi ya Mungu ni kukusanya, na ndio maana anasema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama giza litaifunikiza dunia na giza kuu litaifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Angalia, tazama dunia lilivyojaa giza. Watu wanatembea wamefunga midomo, wamefunga pua, watu hawaabudu, wanashinda nyumbani, wamejifungia kisaikolojia, wameathirika. Na kutakuwepo na magonjwa mengi ya afya ya akili, na kutakuwepo na watu wengi watakaougua presha na visukari, kwa sababu wazungu wametafuta namna ya kuwaua watu wakitumikishwa na shetani kwa njia ya udanganyifu na ukengeufu.
Jenga uhusiano wako mzuri na Mungu kama baba yako. Na ukijitenga na imani huwezi kumpendeza Mungu. Lazima uende kwa imani umpendeze Mungu, na Mungu atukuzwe ndani ya mwana wake Yesu aliyekuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Mungu akubariki sana, na Mungu akitupa neema tutapata somo lingine linaloendelea kuhusu kufanyika mwana.